Asante Ndimbo. Nianze kwa kuwashukuru Just Fit Sports, kampuni ya Kitanzania, ndugu yangu mkurugenzi Salim Salim na msemaji Haji. Na kama mlivyoona nimeongozana na CEO wa bodi ya ligi ndugu yetu Ibra. Kikubwa ambacho leo tumekuja kukifanya ni kuzindua mpira kwa ajili ya ligi yetu. Hili ni jambo la kihistoria kwetu kwa sababu tumekuwa tukitumia mipira ya nje, tumekuwa tukitumia mipira tofauti tofauti, hatukuwa na mpira official kwa ajili ya ligi yetu, kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania na ligi zingine. Kwa hiyo partnership yetu sisi na Just Fit ambayo ni kampuni ya kizalendo ni kuona sasa tunaanza kuwa mpira maalum ambao utatumika katika ligi zetu, na hili ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya mpira wa nchi yetu, lakini pia ni jambo kubwa kwa sababu sasa tunaweza kuwa na mpira ambao tunaweza tukaubrand kama mashindano mengine makubwa yanayofanyika, tumeona aina mbalimbali za mipira. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Just Fit ambao juzi tuliingia nao partnership, sasa wanawavalisha waamuzi wetu wa ligi kuu wote. Na sasa tumekuja na hii partnership nyingine, partnership inaendelea. Leo tunazindua mpira huu maalum, na CEO wa bodi wa ligi ananiambia timu zote za ligi kuu zitapatiwa mipira ya kutosha katika package ya kwanza. Tutaitana kama tulivyoitana leo wakati wa sherehe fupi hiyo ya kuwakabidhi mipira timu zote za ligi kuu, na matumaini yetu kwamba huko mbele sasa timu zote zitalazimika kutumia mipira ya Just Fit Sports kwa sababu ndio partner wetu katika maendeleo ya mpira na hasa katika kipande hichi cha mipira. Mimi nimeutazama na wataalamu wetu wametazama. Mpira ni mzuri ambao umetengenezwa kutokana na mazingira ya nchi yetu, umemeet standard zote zinazotakiwa katika ubora wa mpira, na nadhani tutaendelea kufanya nao mazungumzo ili mpira huu uendelee kutumika katika Champions League na First League, na baadaye tuende mpaka kwenye Youth Leagues huko tuendelee kutumia mpira huu kwa sababu ni mpira mzuri, lakini ni mpira tunasema wa Kitanzania. Kwa hiyo nawashukuru tena mkurugenzi, nakushukuru sana kwa partnership hii. TFF itaendelea kufanya kazi na nyinyi Just Fit ili tuweze kupanua matumizi ya mpira huu katika nchi yetu, na Mungu akipenda basi mpira huu uwe simbo ya Afrika ukiwa unatokea Tanzania. Nimeambiwa leo shughuli yetu ni kuzindua mpira. Tuko tayari sasa tufanye shughuli ambayo imetuleta. Asanteni sana.
Nchi yetu kuweza kuwa na match ball official, huko nyuma tukuwa nayo, na ukizingatia kwamba ligi yetu imeshika namba 4 barani Afrika, manake tunakotazamia sisi kama wasimamizi na waendeshaji tukiwa chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ni kwenda namba za juu zaidi, kutoka namba 4 kwenda namba 3, ikiwezekana mpaka namba 1. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya kuboresha katika msimu huu ambao tunauendesha 25/26 ndio hawa ndugu zetu Just Fit wameanza, kwa maana ya kuwa na huo mpira ambao ni mpira maalum ambao pia unakwenda kwa marefari, kwa maana ya zile nguo ambazo watakuwa wanazitumia. Kwa hiyo hii lengo letu ni kuboresha ule msimu kwamba sasa twende kwenye namba 3, ikiwezekana tuchukue namba 1. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi na waendeshaji wa mpira wa Tanzania ni fahari kubwa sana, kwa sababu katika historia na imeingia kwenye historia kwamba ni kwa mara ya kwanza tunakuwa na mpira maalum ambao utakuwa unachezewa, na kama alivyosema Vice, lengo ni kwamba hata kwenye vilabu kupata ile mipira ni kupata ile feeling kwamba anacheza kwenye mazoezi anakutana nao pia kwenye mechi. Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Ndugu waandishi, habari za saizi. Sisi kama Just Fit, kama tulivyosema mwanzo, lengo kuu ni kukuza mpira wetu wa Tanzania. Mpira wetu wa Tanzania upofika saizi umefika sehemu nzuri, kwa hiyo itakuwa ni dhuluma sana tukajinadi kwa maneno na sio vitendo. Mchana wa leo tutakufanya uzinduzi wa mpira wetu, na lengo hasa tumeangalia kwamba soko la Tanzania, mazingira yetu, tamaduni zetu, tunazingatia nini? Ushafahamu? Tunazingatia nini? Cha kwanza tunaona kwamba ni ubora wa mpira, kwa namna kwamba baada ya mipigo mingapi ule mpira bado utaendelea kudumu. Kitaalamu kwenye kupima ubora wa mpira ni Ni mipigo 2000 mpaka 3000. Je, baada ya mipigo huo mpira utabaki katika shape yake ile ile au shape itaharibika? Lakini ukiangalia uhalisia na hali halisi ya viwanja vyetu ni tough ground. Je, mipira hiyo itaweza kuhimili? Lakini pia kuna mazingira ya unyevu na mvua, especially kwa mechi nyingi za mkoani na majira fulani hapa Dar es Salaam mvua zinakuwa nyingi. Kwa kama mpira hauna ability ama hauna una uwezo wake kwa kunyonya maji ni mwingi, basi inaweza ikafanya dosari kubwa kwa performance za timu. Kwa mpira huu ambao tunauzindua unafyonza maji kidogo sana na unaweza kumaintain ubora wake. Lakini mpira huu umetengenezwa kwa mikono, handmade stitch, panel 32 kuensure kwamba ile umbo la duara inapatikana kwa ukamilifu. Lakini kwa wale ambao wanacheza mpira, unajua jinsi gani ni matatizo, mpira likawa zito, ikapigwa cross, ikakupiga kichwani, inaweza kuwa madhara. Kwa hiyo tumezingatia mpira kuwa soft, mlaini. Kwa tofauti ya kuwa mlaini na mwepesi, mpira ni mlaini. Lakini pia uwezo wa kuchezeka, playability, kwa sababu kuna kupea, kuna kupata tabu kwenye control. Hivi kwa macho ya kawaida, kwa wale ambao labda hawajacheza mpira, vitu hivi vidogo wanaweza wasione ni kasoro kubwa sana. Lakini kwa wachezaji wetu na ligi kuu yetu saizi ambayo tunajinadi ni namba 5 barani Afrika, it means wanaocheza ni maprofessional. Kwa maprofessional wale watajua mpira kama huu ukiwa juu ya hewa unapea, kwa wao itakuwa rahisi kujua mpira huu kama kucontrol au kuumiliki unakuwa tabu. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo sisi kama Just Fit tumezingatia katika kutengeneza mpira huu, na pia bila kusahau shukrani kwa dhati kwa Masud Kipanya ambaye ndio amehusika katika kudesign huu mpira. Kwa ni mpira wa nyumbani hapa hapa, umezingatia ubora na standard ya ligi yetu, na mpira huu sio tu ishara ya ubora, lakini pia ni ishara wa mpira wa Tanzania unapoelekea, kwa sababu ligi zetu nyingi za Kiafrika mipira inayotumika ni generic ya kawaida, lakini kuwa na specific ball match kwa mthamini wetu wa ndani hapa hapa ni ishara kubwa na ni dalili kubwa kwamba mpira wetu huu wa Kitanzania unazidi kuwa mkubwa na unazidi kuimarika. Kwa sisi kama Just Fit tumefurahi sana kuungana na bodi ya ligi na TFF kuweza kushirikiana kuleta mipira hii ambayo ina ubora wa hali ya juu. Tunatumai kwamba kadri muda unazidi kuendelea, Just Fit itazidi kupata nafasi kuweza kuchangia katika maendeleo ya mpira Tanzania, na sio tu kwenye professional level, lakini hadi kwenye youth development. Lengo kwa sisi Just Fit ni kuonesha ubora katika kila sekta, sio tu kwenye mavazi, lakini pia kwenye vifaa. Nashukuru sana.